Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtandao kukutana kupitia nafasi zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz. Kuna video moja ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, na watu wengi wamekuja hapa kumsifia kweli kweli kwamba Diamond hata kama wimbo ni mbaya anaufanya kuwa mzuri kwa sababu anatumia nguvu nyingi kweli kweli kuhakikisha anaufanyia promotion kubwa, halafu pia anakuwa ni mtu ambaye anaweka pesa pia kuhakikisha ile ngoma hata kama ilikuwa ni ya kawaida inaenda kuwa kubwa zaidi. Na hii ni baada ya kuwa ameposti by the way, kuna ngoma yake ameweza kutoka inaitwa Happy Birthday, na ipo YouTube na kwenye mitandao mingine yote, platform zingine zote za muziki ipo, na Diamond Asiva ameweza kuiposti. Watu wengi wanamkubali kwamba jamaa kiukweli anajua promotion, lakini pia ukiachana promotion wameweza kumsifia Diamond kwamba kiukweli mwamba hata kucheza ana uwezo mzuri wa kucheza, yani ni dancer mzuri Diamond Platnumz. Ndio kitu pekee ambacho anawazidia wasanii wenzake. Mwamba anajua kucheza kwelikweli, na ndio kitu ambacho kinambeba kwenye mziki wake na anazidi kuwa bora kila kukicha. Hii ngoma inaitwa ni Happy Birthday, ndio jina la wimbo, na Diamond anaweza kuposti video hiyo kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba a special one for your all birthday celebration. Akaweka pale ma emoji ya makeki na mazawadi zawadi, akasema hashtag happy birthday on YouTube and happy birthday challenge on TikTok now. Kwa sivyo kwamba hii challenge inapatikana TikTok. Wasa kwamba mood jamaa, unajua kufanya promotion zako wase vizuri sana, hata kama ngoma uielewi, basi mwisho siku ukicheza inaonekana ni ngoma bora na nzuri kwelikweli. Hongera sana mzee baba. Wasa kwamba Diamond anajua kucheza, ni dancer mzuri. Yani Diamond akiamua kufocus kwenye kudance, hata madensa wake anakuwa ni mwalimu wao. Yani yeye Diamond jinsi ambavyo anacheza, kwamba akiamua kuwekeza nguvu kwenye kucheza, hata wale kina Mose Iyobo basi anakuwa yeye ndio mwalimu wao, Diamond atakuwa anafundisha. Basi kwamba wimbo ni kwa siuelewi, ila baada ya kuonekana Diamond unaucheza kiukweli nimetokea kupenda bonge la ngoma ise. Kwamba jamaa ngoma alikuwa haielewi, alikuwa anaona tu ni ya kawaida wala haina mzuka wote. Lakini wanakuambiaga ngoma ambayo inakuwaga ni nzuri mwanzoni inapokuwa inatoka inakuwa ni ya kawaida sana, yani inakuwa haina uzuri wowote, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda sasa inazidi kuwa ya moto, inakuwa nzuri, nzuri zaidi, unajua zile. Kwa hiyo Diamond pia ana hizo dawa zake. Nyimbo mwanzoni mtichukue tu ya kawaida, lakini muda unavyozidi kwenda watu waione, hii ngoma ni ya moto kwa kweli, hii ngoma ni hatari, ni nzuri mno. Ni kawaida. Kwa Diamond yeye anasema ni safi kabisa, ngoma itaingia tu taratibu, itawaingia. Wanasema kwamba jamaa anajua promotion kiukweli. Mimi mwanzoni ngoma nimesikia nikaona ni ya kawaida sana, lakini baada ya challenge kuonekana inachezwa na TikTok imeanza kusambaa, basi nimeanza kuielewa taratibu, taratibu taratibu. Diamond namba 1 kabisa, anachowazidi wasanii wenzake ni yeye yuko full package, anaimba, ana dance, ana kila kitu. Lakini pia wanakuambia Diamond ni director mzuri sana kwenye video zake. Yaani yeye kwenye video ukiachana na director ambaye anakuwepo, lakini yeye pia anakuwa ni director mzuri sana. Atakwambia kwamba fanya hiki, fanya hiki, hapa tufanye hiki. Yaani anakuwa yeye kwa sababu tayari ameshakuwa kwenye game kwa muda, lakini pia anapenda kujifunza vitu na kufuatilia. Unajua unaweza kuwa kwa muda hata miaka 40 lakini hupendi kufuatilia au kufanya kazi yako iwe bora zaidi. Ni sawa na Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yeye video zake mara nyingi zikiwa zinaeditiwa basi yeye anakuwepo pembeni pale, anakuwa anaangalia, atakwambia pongeza mwanga kidogo hapa, punguza hiki, weka hiki, fanya hiki, ili iweze kutoka kama vile ambavyo yeye anataka. By the way, anakuambia ni usumbufu kwa ma producer au madirector, lakini yeye anachokitaka ni kitu chake kiweke kiweze kuwa kizuri, sio tu imradi nimekupa pesa alafu mwisho wa siku inatoka kitu ambacho sio kizuri. Diamond Platnumz, hongera sana big, unajituma sana kiukweli. Halafu kuna mtu anakuja kusema kwamba eti mafanikio ni easy. Hapana, kitu kama hicho. Dogo Mwamba anajituma, anahakikisha kila kitu kinakuwa kwenye mstari ulionyoka. Hongera sana Diamond, Mungu akubariki. Pambana, endelea kutimiza ndoto zako. Mimi naamini ipo siku Utakuwa bora zaidi ya hapo. Hicho ndo kitu ambacho nakiamini kwamba atakuwa bora. Anaweza siwe bora akaishia hata hapa hapa, kwa mfano akawa ndo msanii wetu kutoka Tanzania mkubwa na East Africa, na huko ashafanya collab na kina Omarion, ashafanya collab na kina Nick Loze, wengi kadha kadha, Morgan Heritage na wengine tofauti tofauti, ashafanya nao kazi kina Nio. Kwa pia tunaweza kusema kama kimataifa ashaye kwenda kina Burna Boy, ashafanya nao kazi, Davido na vitu vingine hatari. Wanasema kwamba Mungu ni mwema sana, jamaa anajua kudance, yani mpaka madensa wenyewe wanaomba po, wanaomba radhi kwa mwamba kwa jinsi ambavyo anaupiga mwingi kwelikweli. So Diamond Platnumz, mood yangu ya leo ni kama hii alionao Diamond Platnumz, ni kufurahia tu maisha, maisha yenyewe ndo haya haya. Wanasema kwamba anasemaje? Huu jamaa anaujua mziki mpaka anakera. Huu mziki anaujua mpaka anakera. Kwamba yeye kila kitu anakiweza, anaweza kukifanya yeye kama yeye. Kwa hiyo anaujua mziki mpaka anaujua tena. Kwa hiyo mwamba yuko vizuri kweli kweli. Wanasema kwamba maisha yenyewe ndo haya tu. Mudi ya leo ni kuenjoy kama Diamond jinsi ambavyo anaenjoy. Wanasema kwamba bonge la ngoma ise, bonge la mapiano. Naona watu wote wamesharudi kwenye mapiano tu, hakuna hata anayefikiria kufanya kazi nyingine zaidi ya amapiano. Hongera sana kwako ise. Sina la kukuongezea hapo zaidi ya kukwambia wewe ni moto, wewe ni fire. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sisi tunayo. Lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mnakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye unatokea kingine unagusa mara moja, maana yake hapo kwa moja kabisa kupata zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo daily. Kutembea baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again kwa info za kutosha daily ambazo nakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. Ciao.